Alivyonijalia ni kuhusu ujenzi wa lami hii ya Kibena Kidegembye kuelekea Madeke. Kidegembye oye! Kama mnaangalia bunge mara nyingi, bunge hili ambalo nimeanza tangu nimeapishwa mwezi wa 11, nimezungumzia barabara hii zaidi ya mara 6 ndani ya bunge. Nilikuwa naongea jambo gani ndugu zangu na Kidegembye? Wote mnakumbuka barabara hii kule nyuma ilikuwa inasemwa kwamba usanifu unaendelea, upembuzi unaendelea, usanifu unaendelea, upembuzi unaendelea. Lakini mwaka jana 2025 tarehe 26 mwezi wa pili, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, baada ya waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa kuja mpaka Lupembe nilikomleta, walitangaza tenda ya kuanza ujenzi kilomita 42 Kidegembye mpaka Havanga. Baada ya hapo walikuja wakandarasi kujaza tenda ili kuomba kazi ya ujenzi wa hii barabara. Kwa tarehe 26 mwezi wa tatu mwaka jana ndiyo serikali ilimpata mkandarasi atakayejenga hii barabara, ambaye pia anajenga barabara ya Njombe kwenda Itole Rusisi kule Ludewa. Kidegembye oye! Lakini hatua za ujenzi zikoje? Wanaojua watakuwa wanafahamu. Akishapatikana mkandarasi inabidi apewe mkataba wa kuanza kazi. Unapompa mkataba wa kuanza kazi, unampa na fedha advance ya kwenda kuanza kujenga mabanda, kupeleka mitambo na kadhalika. Kwa kwenye hii barabara tangu watangaze mkandarasi amepatikana, ule mkataba wa kuanza ujenzi mkandarasi hawajampa na fedha advance hajapewa. Na ndio umekuwa ugomvi wangu ndani ya bunge kuiambia serikali mkandarasi atapewa mkataba lini aanze kujenga hii barabara. Kidegembye oye! Kwa nimeiambia serikali, na hata juzi wakati wa bajeti ya ujenzi, kama mlifuatilia bunge, nilipombana waziri wa ujenzi ndani ya bunge alizungumza kwamba jambo la Lupembe lina maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ni kweli akiwa Njombe mwaka jana kwenye kampeni alisema na aliitaja kwa ufasaha, Kibena, Kidegembye, Havanga wataanza ujenzi. Kwa mimi mbunge wenu naomba kuwapa mrejesho kwamba kazi hii ya barabara hivi tunavyozungumza mkandarasi bado hajapewa mkataba wa kuanza ujenzi na bado hajapewa fedha. Nikiwa kama mbunge wenu, wajibu wangu, mahitaji ya barabara nchini makubwa kuliko uwezo wa serikali kujenga barabara zote nchi nzima kwa pamoja. Kwa hiyo ni lazima wajenge kwa awamu. Hata kule Ludewa ambako walianza ujenzi, mnaokwenda kule Ludewa huko Rusisi, kama mnapita kule, mwaka jana ile barabara imekaa karibia muda wote na ilikuwa ni shida kuliko sisi watu Lupembe, ambao sisi TANROADS walijenga angalau maeneo mazuri, tumesafiri salama kwa mwaka mzima wa mwaka huu na mwaka jana. Kwa ndugu zangu wana Kidegembye, wito wangu kwenu kama mbunge, nitaendelea kuwapa mrejesho serikali ilikofikia, nitasukuma kwa nguvu zangu zote, lakini hatuwezi kufanya zaidi ya ahadi ya serikali, kwa sababu serikali imesema na imeahidi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kidegembye oye! Ndoto yangu na ndoto ya kwenu, siku hii barabara ikijengwa lami hapa Kidegembye ukawa mji kuelekea Lupembe, biashara nyingi zitakuwa sana, wawekezaji wengi wataingia Lupembe, ardhi itapanda bei, magari ya biashara yataongezeka, lakini hata nyumba za hapa Kidegembye ambazo leo ukipiga bati hapa ndani ya miezi mitatu imejaa vumbi, Kidegembye nyumba zitakuwa safi. Uongo kweli jamani? Ninaamini hii ni ndoto ya kila mtu, ni ndoto ya kwenu, ni ndoto yangu mbunge. Tuendelee kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, tumuombee heri, tumuombee dua njema, uwezo wa serikali uongezeke ili barabara hii iweze kujengwa, ili siku moja na sisi tutembee kwenye mkeka wa lami. Kidegembye hoye! Ndugu zangu watu wa Kidegembye, nimesema jambo hili kwa muda mrefu kwa sababu hapa ni mjini na ni wajibu wangu kama mbunge kuwapatieni mrejesho wa serikali. Baada ya hayo.